Sema Vatican, wote mnajua naongea kuhusu nini. Vatican ni nchi, it's a state kama ilivyo Tanzania, lakini kadogo sana, ni kanchi kadogo kweli, kana maaskari wachache sana, wana benki yao na utawala mzima wa serikali, lakini eneo lao ni dogo sana, ni pale Vatican tu, na wana kiongozi wao, na kiongozi wao ndio Baba Mtakatifu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu ni kiongozi wetu wa kiroho, lakini pia ni mtawala wa Vatican State. Ako kanchi kadogo, yeye ni mtawala wake. Na kama nchi basi wana mabalozi dunia nzima kama ilivyo Marekani au Uingereza, na wao wana mabalozi. Na hapa Tanzania wana balozi wao pia, ambaye huyo huyo ndio nuncio, ndio anamwakilisha kiroho na kisiasa. Sasa kuna mmoja wa hawa waliotawala pale Vatican ambaye mnamfahamu walio wengi, alikuwa anaitwa Yohane Paulo wa Pili, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Huyu tutamkumbuka tuliowahi kuzaliwa kidogo, kwa sababu alikuja Tanzania mwaka 1990. Bahati mbaya Dodoma tulikuwa hatujachangamka sana, kwa hiyo hakupangiwa kuja Dodoma, lakini alienda yale majimbo makuu yaliyokuwepo wakati ule, na sehemu nyingine walienda wawakilishi kumwona huyu. Mimi nilibahatika pia kumwona, tukaadhimisha misa pamoja naye, ndio nilikuwa nimepata upadirisho tu fresh. Sasa huyu baba huyu alitembea sana duniani, kati ya mababa watakatifu ambao wamewahi kutembea na kuona watu wengi ni huyu. Na kwa sababu ya alivyokuwa, tabia yake hiyo ya kupenda watu, alipoaga dunia, dunia nzima ilisikitika. Karibu television zote za nchi zote duniani walimtangaza, walionyesha live maziko yake. Lakini tukianza kujiuliza, kwa nini watu wengi hivyo wamlilie? Watu ambao walikuwa wengine sio wala Wakatoliki, wengine wala dini hawana, wengine hata mafundisho yake walikuwa wafuati. Una Wakatoliki lakini hivyo hawafuati sana mambo yake. Lakini anapokufa huyu baba wanasikitika kweli, au niseme tulisikitika sana, tofauti na inavyokuwa akifa kiongozi mwingine duniani. Masikitiko hayo makubwa hivyo. Kubwa lililofanya watu wasikitike sio tu kwamba alitembea duniani, bali alikuwa mtu mwadilifu kweli kweli. Watu walipomlinganisha huyu rais au kiongozi wa Vatican, wakawalinganisha na viongozi wengine kama akina Trump, akina Putin, sijui akina nani. Alikuwa mwadilifu kweli, kwamba kile anachosema ndicho anachofanya, hapindishi pindishi hata mara moja. Kwa hiyo uadilifu wake, integrity yake ilifanya dunia impende na imheshimu, hata kama hawakusikiliza aliyosema. Wakati juzi juzi hapa tulikuwa na vita kati ya Marekani na Iraq, Iran, mlikuwa mnafuatilia najua. Akina Trump unamsikia leo anasema vita inakwisha, kesho anapiga mabomu kule. Yaani uadilifu ulikuwa hamna integrity. Na ukitazama viongozi hao wana maneno mengi zaidi kuliko kwa watu wa integrity.
Sasa ukijiuliza kwa nini watu wengi hawapendi uadilifu kwa uadilifu kivile, moja ya sababu tunaipata katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia anazungumzia maisha yake. Yeye naye alikuwa mtu mwadilifu, mtu ambaye aliishi kama Mungu anavyopenda, mtu ambaye anatumwa na Mungu akawasaidie wana wa Israeli, na pamoja na kujua kwamba ni pagumu, lakini anakwenda. Sasa kwa sababu ya uadilifu wake, watu wanampinga, watu anasema wanamtesa, wanataka kung'oa ndevu zake kwa mikono, yani. Na anasikitika zaidi kwa sababu wengine wanaompinga ni marafiki zake, watu ambao alikuwa anakaa nao ndio wapinzani wake. Anapowaambia kuhusu kubadilika, kumgeukia Mungu zaidi, wanakasirika, wanamgeukia. Wapendwa, Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi wake leo katika Injili, anagusia hilo. Anawaambia, nendeni kwa maisha yenu mkaishi uadilifu, mkaishi niliowafundisha, mkawaambie watu kile ambacho Mungu anapenda na kifanyeni kwa juhudi na bila kuogopa. Anawaambia uadilifu huo utawakosti, mtapata shida, mtateswa, anawaambia. Na kweli wanateswa, wengi wao waliteswa na kuuawa kikatili kabisa, lakini hawakuacha kufanya kazi ya Mungu, waliendelea kwa uadilifu. Na kwa sababu ya ungangari wao ndio maana wengine wakaona hapa kuna kitu, wakawasikiliza, wakaendeleza kazi yake. Ndio maana tukapata Wakristo kila kizazi wanapatikana na makasisi na watawa na Wakristo wengine duniani, na kila mmoja anajaribu kumtangaza Kristo kwa namna yake, wengine kwa maneno, lakini wengine kwa matendo yao. Na hilo ndio kubwa ambalo Kristo anatukumbusha leo kwamba tupende kumshuhudia sisi, tumtangaze vile vile kwa kuwa waadilifu katika maisha yetu. Niwaulize sasa, kila mmoja kwa nafasi yake. Wewe ambaye ni baba, baba wa nyumbani, heshima yako mzee, unaishi kama baba wa nyumbani sawa sawa, kweli unastahili kuitwa baba? Naomba ujiulize leo, uko mwadilifu? Vijana wako, watoto wako wanajifunza chochote chema kwako? Nimerudi jana tu kutoka Dar es Salaam ambako tulikuwa na kikao sisi maaskofu, na moja ya mambo ambalo tumelizungumza na tukaliona ni changamoto kubwa ni vijana wetu, watoto wetu kukosa mifano ya kutosha ya wazazi wao ambao ni waadilifu. Mtoto ajifunze kwa baba, mtoto ajifunze kwa mama, aseme naam, mimi nataka niishi kama baba yangu, niwe mtu wa sala kama baba yangu, niwe mchapakazi kama baba yangu, niwe kama mama yangu. Mtoto aone fahari kwamba amejifunza kwako kitu ambacho kinamsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo kubwa hilo, naomba ndugu zangu tuwe waadilifu. Naanza na baba, nakuja kwa mama, lakini pia niombe kila mmoja kwa nafasi yake. Haidhuru unafanya kazi wapi, uko mwalimu, uko ofisi gani, uko daktari, uko nesi, uko nini, uko mfanyabiashara, uwe mwadilifu katika kile unachokifanya. Ndicho Kristo anachosema, ndio namna yako ya kumtangaza Kristo. Unajua, ukikutana na mfanyabiashara mwadilifu ambaye hakudanganyi, anakueleza ukweli wote. Ukinunua hiki dada yangu, hii ni fake, nauza rahisi, hiki ni genuine, ndio maana bei kidogo kubwa. Kwa hiyo uamue mwenyewe. Ukitaka kwenda kuchoma nyumba chukua hiyo, ukitaka hichi kizuri chukua. Yaani anakueleza ukweli wote bila kukudanganya ili akuibie pesa zako. Unafurahi sana, unafurahi. Lakini awe mwadilifu kweli, sio maneno maneno ile akupige tena. Na ukikutana na mtu yote mwadilifu unajisikia vizuri sana tu. Kwa hiyo kubwa ambalo Kristo anatuambia leo wapendwa, ni hilo la kuwa waadilifu. Na la pili basi ni swala zima la kujua huu uadilifu hata mbele yetu na Mungu uonekane. Uadilifu wako na Mungu uonekane, uwe unaishi yale ambayo Mungu amekuagiza. Basi Tungekuwa na risala leo mngesikia, oh, baba askofu, wanaume waende jumuiya. Wewe ndugu yangu, kwani uendi? Na Jumamosi uende kazini. Wewe mwadilifu kwa Mungu, mpe Mungu haki yake. Nenda kasali na wenzako, mkatafakari Biblia pamoja, ndio na mengine. Au leo katika somo lile la ngapi? La kwanza tumesikia kuhusu Mungu alivyomuumba Adamu, lakini baadaye akachemsha, haribu mambo, lakini Kristo akaja na kwa ubatizo neema imerudi. Hey, na unajiuliza kule nyumbani, hii sakramenti ya ubatizo ambayo inampa mtoto neema, kumrudishia ile neema ambayo ilipotea, namkazania mwanangu abatizwe, namkazania mwanangu aende kipaimara, au namwacha aende tu? Cha maana natazama hesabu anajua, Kiingereza anajua, tuition ameenda, lakini simkazanii aende mafundisho ya dini. Kwa hiyo hilo naomba tulitazame kwa karibu kabisa inapohusu masuala yetu na Mungu pamoja na wale ambao tumekabidhi tuwatunze. Lakini lingine katika swala la upendo, tunakumbushwa umuhimu wa kusaidia wale wenye shida. Najua mnasaidia, sina wasiwasi. Sasa najua mko vizuri Lakini leo basi nimeleta kundi lingine ambalo nalo napenda mwasaidie nao, ambalo ni la wahitaji kwa kweli. Hawa mapadri wetu wanaotuhudumia, mapadri wa jimbo hawana mahali ambapo wanaita nyumbani, hawana. Ninyi nyote wote mmetoka nyumbani hapa, na ukitoka hapa unarudi nyumbani kwako, hata kama umepanga, lakini unajua ni kwako pale. Na wengine mnafundisha watoto ili kuwekeza kwenye mtoto, ili utakapokuwa huwezi tena akusaidie. Uko unajiwekeza ni nyumbani kwako. Lakini mapadri hawa hawana. Wakitaka kutafuta mahali pa kwenda kusali, ambapo anaweza kuwa lazima akakodishe mahali gani, sijui nyumba ya sala huko, lazima atoe hela fulani, au amejisikia kuchoka tu, amesema leo niende nikapumzike. Hawana mahali pa kufanya hivyo. Hawata basi amezeeka. Mnaona mapadri wanazeeka, Na sasa wameanza kuwa wengi katika jimbo letu wazee. Tuwaweke wapi? Ndio maana wapendwa sana ndugu zangu, leo nimekuja asubuhi hii kuwaomba kwa upendo wote, mwasaidie na kundi hili. Naamini kabisa inawezekana. Huko nyuma tulikuwa na namna yetu ya kuomba msaada, mnaijua, ile ya kuokota pesa Jumapili moja maparokia yote, lakini tumeona kwa project hii hatutafika tukitumia njia hiyo, kwa sababu uwezo wa jimbo letu kwa Jumapili moja, sadaka zote, parokia zote hazizidi shilingi 150 milioni, hazivuki hapo. Sasa jengo la bilioni mbili ukusanye shilingi 150 kwa mwaka, litajengeka kweli? Eti kina mama, tutajenga kweli hivyo? Basi nimekuja kwenu wapendwa wana Kisasa, mna sifa ya ukarimu, naonaga mambo yenu yako mizuri sana, na kwanza niwapongeze. Tunapoomba michango huwa mnakuwaga wakarimu sana, fungu la 10 na michango mingine. Naomba mjipongeze, jipongeze kwa ukarimu wenu. Safi. Basi naomba na leo wapendwa, muonyeshe ukarimu huo tena ili tuweze kufanya hii project yetu vizuri na vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.